Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi na anamalizia hapo, latubulawunna fi amwalikum fi anfusikum wa amwalikum, au inaanza amwalikum wa anfusikum, wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira, wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Hii ni aya ipo katika suratu Ali Imran. Mwenyezi Mungu anatuambia habari za hawa. Haya yote niliyoyataja haya Mwenyezi Mungu ameshayataja, ma faratna fil kitabi min shay. Nasema mtapata matatizo, jamaa hawa watakuja kuwakamata nyinyi katika nafsi zenu. Vipi katika nafsi? Ndio hayo unaona yanaendelea Palestini, kuuliwa, mtauliwa. Na katika mali, uchumi, mabenki na mambo ya madini wakadhalika wakadhalika. Lakini habari, wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira wala tasma'unna naba, na mtasikia propaganda nyingi kutoka kwa hawa Mayahudi na Manaswara na wale ambao kwamba wamepewa vitabu kabla yenu, habari za ovyo, nyie kadha nyie kadha. Mwenyezi Mungu anaelekeza mkisubiri na mkamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa kwenye kusubiri na kumcha Mungu ndo kwenye darasa yenyewe. Kusubiri nini? Kuogopa. Msiogope machungu ya kupigania haki zenu, kutumia vyenu, pesa zenu, ilmu zenu, zitoweni kwa ajili ya umma. Mkifanya hivyo basi fa inna dhalika min azmi al-umur, hakika mambo hayo ndio katika mema ya kuazimiwa ili mnusurike kutoka katika hali mliokuwa nayo. Mwenyezi Mungu atunusuru, Mwenyezi Mungu aturudishe katika hali inayotakikana. Haya yanayosemwa tuyafanye ni maelekezo, tuyatie katika maisha yetu, tushikamane pamoja, inshallah turudi katika hali zetu. Na wala si kweli tukakata tamaa kwamba Uislamu hauwezi kurudi kule. Kalla, wala taqulanna kad dhahabat arbabuha kullu man dabba ala darbi wasal. Wala msione haiwezekani bwana, habari hapana. Tukipita mapito waliopita waliotangulia, na sisi tutafika pale. Wama alaina illa albalagh mubin.